Jesus.
Piga Yesu makofi.
I have the word for you.
Nina neno kwa ajili yako.
And this word,
Na hili neno
God gives me
Mungu amenipa
because He wants to shape your life.
kwa sababu anataka kuyatengeneza maisha yako.
He wants you to see your destiny.
Anakuhitaji uweze kuiona hatima yako.
Remember, there is no way we can see life
Kumbuka, hakuna namna tukayaona maisha
if we are out of God's word.
kama tuko nje ya neno la Mungu.
Because the word of God is everything that we need.
Kwa sababu neno la Mungu ndio kila kitu tunachokihitaji.
Because when you have the word of God,
Kwa sababu unapokuwa na neno la Mungu,
you have strength.
una nguvu,
You have victory.
una ushindi, una mafanikio.
You have success. So meaning, the word of God is everything.
Kwa manake neno la Mungu ndio kila kitu.
Remember, God used to speak.
Kumbuka, Mungu alisema,
He's still speaking until now.
bado anasema mpaka sasa, na ataendelea kusema.
And he will continue to speak. Why we are in the church now?
Kwa nini tuko kanisani sasa?
Not for money.
Sio kwa ajili ya fedha.
We are here because we need to hear God's word.
Tupo hapa kwa sababu tunahitaji kusikia neno la Mungu.
Because if you have God's word, this is a place we find our victory and our success.
Kwa sababu ukiwa na neno la Mungu, hilo ndio eneo ambalo tunapata ushindi wetu na mafanikio yetu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together? That's why God is saying, if you have my word, I will fulfill my word.
Tuko pamoja. Ndio maana Mungu amesema, ukiwa na neno langu, nitalitimiza neno langu.
So meaning, what we miss, the word of God.
Kwa maana yake nini tulichopungukiwa? Neno la Mungu.
It's not the word that you are reading,
Sio neno ambalo nalisoma,
but the word that God is speaking through his servant.
lakini ndiye neno ambalo Mungu amesema kupitia mtumishi wake.
Life is journey.
Maisha ni safari.
We must trust in his word.
Lazima tuliamini neno lake.
I repeat again.
Narudia tena.
The main message he gives me when I was praying.
Ujumbe mkuu ambao amenipa nilipokuwa nikiomba.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Say, tell my people, life is journey.
Anasema ambia watu wangu, maisha ni safari.
We are in the journey.
Tuko safarini.
Life is journey.
Maisha ni safari.
Trust in his word.
Weka imani katika neno lake.
You will see life.
Utaona maisha.
So the message is life is journey.
Kwa ujumbe kwamba maisha ni safari.
Trust in the word of God.
Weka imani katika neno la Mungu.
Life is journey.
Maisha ni safari.
We must trust in the word of God.
Lazima tuamini katika neno la Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
There is no way
Hakuna namna
you can succeed if you don't have the word of God.
unaweza kufanikiwa kama hauna neno la Mungu.
Every day is a blessed day.
Kila siku ni siku iliyobarikiwa.
It's a blessed day because every day was created by God.
Imebarikiwa kwa sababu kila siku iliumbwa na Mungu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
So why you find yourself, you don't see blessed in the day that you are in?
Hauzioni baraka katika siku ambayo umeingia.
It's because you are not living in his word.
Ni kwa sababu hauishi ndani ya neno lake.
If you are living in his word, every day is a blessed day in your life.
Ukiwa unaishi ndani ya neno lake, kila siku ni siku iliyobarikiwa katika maisha yako.
The biggest problem as a Christian we have,
Tatizo kubwa ambalo Wakristo tunalo,
we trust more in the words of people.
tunaamini zaidi kwenye maneno ya watu.
We trust more in the promise of people.
Tunaamini zaidi kwenye ahadi za watu.
And yet we know
Na wakati tunafahamu
there is no victory in the promise of people.
hakuna ushindi katika ahadi za watu.
There is no life in the words of people.
Hakuna maisha katika maneno ya watu.
But there's the life in the word of God.
Lakini kuna maisha ndani ya neno la Mungu.
And the thing, because of lacking knowing the thing,
Na hiki kitu, kwa sababu ya kukosa kufahamu hiki kitu,
that there is no life in the words of people,
kwamba hakuna maisha katika maneno ya watu,
people, they're dying.
Watu wanakufa.
They're dying.
Wanakufa.
Why they're dying?
Kwa nini wanakufa?
They're living according to what people say.
Wanaishi sawa sawa na watu wanavyoongea.
They have assurance of their life
Wana uhakika wa maisha yao
because of what people they say.
kwa sababu ya kile ambacho watu wamesema.
Remember, everything that man as a human being
Kumbuka, kila kitu ambacho mwanadamu kama binadamu anasema
he speak cannot carry the truth.
hakijabeba kweli.
We are in the journey.
Tuko safarini.
Why we don't see our future?
Kwa nini hatuzioni hatima zetu?
We depend more in the words of people.
Tunategemea zaidi kwenye maneno ya watu.
We live God's word.
Tunaliacha neno la Mungu.
And yet we know from beginning, it's only word of God
Na wakati tunafahamu tokea mwanzo ni neno la Mungu peke yake
make people to succeed
ambalo linafanya watu waweze kufanikiwa na kuyaona maisha yao.
and to see their life. Sometimes you may invest your prayer
Wakati mwingine unaweza kuwekeza maombi yako
in the word that man speak,
katika maneno ambayo watu wamesema,
in the word that man promise you.
katika maneno ambayo mtu amekuahidi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
We are wasting our time.
Tunapoteza muda wetu, ndio maana hatuyaoni maisha yetu.
That's why we don't see our life. So what you need, if you know life is journey,
Kwa nini unachohitaji? Kama unafahamu kwamba maisha ni safari, unahitaji kitu kimoja:
you need one thing: to put your trust in God's word.
kuweka imani yako katika neno la Mungu.
To put your trust in the word of God.
Kuweka imani yako katika neno la Mungu.
Why?
Kwa nini?
Because if you have the word of God,
Kwa sababu ukiwa na neno la Mungu
you have everything you need.
una kila kitu unachohitaji.
What God said, this is the word you need to trust.
Nini ambacho Mungu amesema? Hilo ndio neno unahitaji kuliamini.
What God promised, this is the word you need to trust.
Nini ambacho Mungu ameahidi? Hilo ndio neno unahitaji kuliamini.
Not what man said.
Sio kile ambacho mwanadamu amesema.
Not what your husband said.
Sio kile ambacho mume wako amesema.
Not what your wife said.
Sio kile ambacho mke wako amesema.
There is no life in the word of man.
Hakuna maisha katika neno la mwanadamu.
Praise hallelujah.
Mungu asifiwe.
In order to overcome and to see your life,
Ili uweze kushinda na kuyaona maisha yako, unahitaji kitu kimoja:
you need one thing: a man who gives you a true word.
mtu anayekupa neno la kweli,
The man who tells you
mtu anayekuambia
what God say about you.
kile ambacho Mungu anasema kwa habari yako.
Because if you have a man who tells you what God say about your life,
Kwa sababu ukiwa na mtu ambaye anakuambia nini ambacho Mungu amesema kwa habari ya maisha yako, hilo ndio neno unahitaji kulibeba na ukayaona maisha yako.
this is the word you need to carry, and you can see your life. Not about what man say according to his ability.
Kwa sababu sio kwa kile ambacho mwanadamu anasema sawa sawa na uwezo wake.
Because the spirit of man genuinely cannot speak the truth.
Kwa sababu roho ya mwanadamu kwa uhalisia haiwezi kusema kweli.
I repeat again.
Narudia tena,
The spirit of man, the spirit of man genuinely cannot speak the truth.
roho ya mwanadamu, roho ya mwanadamu kwa uhalisia haiwezi kusema kweli.
Even if he speak, he cannot fulfill what he speak.
Hata akisema hawezi kutimiza alichokisema.
Why?
Kwa nini?
Man's spirit
Roho ya mwanadamu
cannot have power to fulfill anything, to keep promise.
haina nguvu ya kufanikisha chochote, kutoa ahadi.
That's why as a Christian, we are dying in the journey because we trust more in the words of men.
Ndio maana kama Wakristo tunakufa kwenye safari, kwa sababu tunaamini zaidi kwenye maneno ya watu.
Even the word of your husband
Hata neno la mume wako anaweza kuambia, mke wangu nakupenda sana, wewe ndio peke yako, nakwambia hakuna mke mwingine zaidi yako.
can tell you, my wife, I love you so much. You are the only one. I'm telling you, no another wife more than you. I'm here to tell you, don't trust that way.
Nipo hapa kukwambia usiliamini hilo neno.
I'm here to tell you, don't trust that way.
Nipo hapa kukwambia usiliamini hilo neno, kwa sababu kwa uhalisia roho ya mwanadamu haiwezi kusema kweli.
Because genuinely, the spirit of man cannot speak the truth. That's why many people, we are dying because of valuing the words of what people they say.
Ndio maana watu wengi tunakufa kwa sababu kulipa thamani neno ambalo watu wanasema.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
One thing, the true man
Kitu kimoja, mtu wa kweli ama mume wa kweli
or the true husband, he's the one who is telling you,
ni yule anayekwambia, mke wangu niombee
my wife, pray for me so that I can be faithful to you.
ili kwamba niwe mwaminifu kwako.
Are you know what I'm saying?
Unaelewa ninachokisema?
Pray for me so that I can be what?
Omba niombee,
Faithful to you.
niombee ili kwamba niwe mwaminifu kwako.
That man is a true man.
Huyo mwanaume ni wa kweli, ni wa kweli,
Is a true man. Because he's telling himself that me, I'm weak without your prayer.
kwa sababu anajiambia mwenyewe kwamba mimi ni mdhaifu bila maombi yako, mimi ni mdhaifu bila wewe kusimama kuniombea.
Me, I'm weak without you to stand to pray for me. Me, I can commit a sin any time without you to pray for God to strengthen my spirit.
Mimi naweza kufanya dhambi muda wote. Unahitaji kuniombea, kuimarisha roho yangu.
You know why? We are a spirit living in the body.
Unajua sisi ni roho tunaishi ndani ya mwili, na
And according to the history praise of man, the spirit of man don't have power.
sawasawa na historia ya mwanadamu, roho ya mwanadamu haina nguvu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
The spirit of man don't have what? Power.
Roho ya mwanadamu haina nguvu.
That's why we can't trust what man says.
Ndio maana Hatuwezi kuamini kile ambacho mwanadamu anasema.
If you trust what man says, you will die in the journey of your life.
Ukiamini kile ambacho mwanadamu anasema, utakufa kwenye safari ya maisha yako.
You will be disappointed. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Why?
Kwa nini?
Because genuinely, the spirit of man cannot speak the truth.
Kwa sababu kwa uhalisia roho ya mwanadamu haiwezi kusema kweli.
Praise God.
Mungu asifiwe.
The pain we are facing in the journey
Maumivu ambayo tunakutana nayo kwenye safari
because of trusting friends,
ni kwa sababu ya kuamini marafiki,
trusting the words of man,
kuamini maneno ya mwanadamu, kuamini ahadi.
trusting the promise. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Very important.
Muhimu sana.
That's why if you are a woman, one thing you need
Ndio maana kama ni mwanamke, kitu kimoja unachotakiwa kuwa nacho,
to make God to be a first husband in your house.
kumfanya Mungu awe ndio mume wako wa kwanza katika nyumba yako.
Because every time, even if your husband will tell you,
Kwa sababu kila wakati hata mume wako anapokuambia usiwe na wasiwasi,
don't worry, the thing that you have seen happen,
ulichokiona kilichotokea ni makosa tu,
it's just a mistake. But I promise you, my wife, it won't happen again.
lakini nakuahidi mke wangu haitatokea tena.
Is a liar.
Huyo ni mwongo,
It's a liar.
ni uongo.
Praise God here. Because a man's spirit cannot have ability to protect or to overcome the challenge.
Kwa sababu roho ya mwanadamu haina uwezo wa kulinda ama kushinda changamoto, lakini roho ya Yesu, Roho Mtakatifu, Mungu asifiwe.
But the Spirit of Jesus, Holy Spirit, praise God, hallelujah. If you heard the Spirit of God, you say, don't worry, my daughter, the thing that happened to your husband, it will never happen again.
Ukisikia roho ya Mungu akisema usiwe na wasiwasi, binti yangu, kilichotokea kwa mume wako hakitatokea tena.
Trust that way.
Amini hilo neno.
Life is journey.
Maisha ni safari, hakuna namna ukafanikiwa
There is no way we can succeed if we don't trust in the word of God.
kama hauliamini neno la Mungu.
Praise God. No matter how your friend is good,
Mungu asifiwe. Haijalishi kwa kiasi gani rafiki yako ni mzuri, usimwamini.
don't trust. One day, he will disappoint you.
Siku moja atakukatisha tamaa.
One day, he will make you to cry.
Siku moja atakufanya ulie.
One day, he will make you even to feel to drink a poison.
Siku moja atakufanya hata ujisikie kunywa sumu.
People, they are dying in the journey because of trusting what people say.
Watu wanakufa kwenye safari zao kwa sababu ya kuamini kile ambacho watu wamesema.
You may be born again here,
Unaweza kuwa umezaliwa mara pili hapa, lakini bado umekosa elimu ya kufahamu neno la kweli ndio neno la Yesu peke yake.
but still, you lack knowledge of knowing the true word is the word of Jesus only. You lack it.
Umekosa hilo.
Praise God.
Mungu asaidie.
The people, those you used to say, those are my friends.
Wale watu ambao walikuwa wanasema hawa ni marafiki zangu,
You shared with them a lot of things.
ukashirikishana nao vitu vingi,
But one day they could plan a bad thing to kill you.
lakini siku moja atapanga mabaya kwa ajili ya kukuua.
Praise God, hallelujah.
Mungu asaidie.
Life is journey. If you're a Christian,
Maisha ni safari. Kama ni Mkristo,
you must trust only what God said
lazima uamini kile peke yake ambacho Mungu amesema na kukifuata.
and follow it. Whatever God speaks, no matter what comes, it will come to pass.
Chochote ambacho Mungu amesema, haijalishi itakavyokuja, kitatimia tu.
Are you reading the Bible?
Je, unaisoma Biblia?
See the people, those who succeed in the Bible.
Ona watu waliofanikiwa ndani ya Biblia
It's only those who trust the word of Jehovah. Word.
ni wale tu walioliamini neno la Mungu. Neno
What God said to your life, that word you must trust.
nini ambacho Mungu amesema kwenye maisha yako, hilo neno lazima uliamini, kwa sababu neno la Mungu haliwezi kutikisika, haliwezi kutikisika.
Because the word of God cannot be shaken. Cannot be shaken. Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja, ndoa yako ni ndoa nzuri.
Your marriage is a beauty marriage. But you may be a problem of your marriage.
Unaweza kuwa wewe ndio tatizo la ndoa yako.
Your marriage is very beautiful marriage.
Ndoa yako ni ndoa nzuri sana, nzuri sana, lakini tatizo,
Praise God. Beautiful marriage. But the problem, you believe more to your husband and to your wife,
unaamini sana kwa mume wako ama kwa mke wako,
not to the author of that marriage.
sio kwa mwanzilishi wa hiyo ndoa.
The problem you are seeing
Tatizo unaloliona ni kwa sababu umemwacha Mungu, umemwamini mwanadamu.
is because you left God, you trust man. Remember, there is someone who is much more than your husband.
Kumbuka, kuna mtu mmoja ambaye anaweza zaidi kuliko mume wako.
There is someone who is much more than your wife.
Kuna mtu mmoja ambaye anaweza zaidi kuliko mke wako.
He the one create your wife
Ndiye aliyemuumba mke wako kwa ajili yako.
for you. He the one create your husband for you.
Ndiye aliyemuumba mume wako kwa ajili yako.
You must know when you meet with your husband, who brought you to your husband.
Lazima ujue unapokutana na mume wako, nani amekuleta kwa mume wako.
That man you need to trust.
Huyo mtu unahitaji kumwamini.
The problem, when you enter in the marriage, you lose that person who connect with that man, who connect with that husband.
Tatizo, unapoingia kwenye ndoa unampoteza yule mtu aliyekuunganisha na yule mwanaume, aliyekuunganisha na yule mwanaume.
When you left him, you will see every color of the marriage.
Unapomwacha utaziona rangi zote za ndoa.
Marriage is white.
Ndoa ni nyeupe, ni nuru, kwa sababu chanzo cha ndoa ni kutoka mbinguni.
It's a light. Because the source of marriage is from heavenly. But through you, you start seeing a different color in the marriage.
Lakini kupitia wewe utaanza kuona rangi nyingi nyingi kwenye ndoa,
Because of trusting the word that your husband speak.
kwa sababu ya kuliamini neno ambalo mume wako amesema.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are you hearing me?
Unasikia?
Very important.
Muhimu sana.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Because you trust, so you find that word is not coming to pass.
Kwa sababu umeamini, kwa unakuta lile neno haliji kutimia.
Coming to pass.
Haliji kutimia.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So, why you did say this? You say this.
Kwa sababu ulisema hivi, ulisema hivi.
So you start getting you start being disappointed.
Utaanza kuona kama vile unakatishwa tamaa.
Why?
Kwa nini?
You are seeing that man like he's a bad man.
Utaanza kumuona huyo mwanaume kama mwanaume mbaya, wakati yeye ndio baba wa watoto wako.
He's a father of your children. You are seeing him like a bad man.
Utaanza kumuona kama mtu mbaya,
Not a good man anymore.
sio mwanaume mzuri tena.
You start seeing sweet disappearing.
Utaona ule utamu unapotea.
You start saying, I'm here for my children only.
Unaanza kusema sasa nipo kwa ajili ya watoto tu.
You know that words.
Unafahamu haya maneno?
Me, I'm just staying here for my children.
Mimi nipo hapa tu kwa ajili ya watoto.
Praise God, hallelujah. You may be a cause.
Unaweza kuwa ndio chanzo tatizo.
The problem, you remove your trust to the God Almighty.
Umeondoa imani yako kwa Mungu mwenye uweza.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah. So this is a very big problem to the Christian.
Mungu asifiwe. Na hii ndio tatizo kubwa kwa Wakristo.
So in order you to be joyful in your life,
Ili kwamba wewe uwe na furaha kwenye maisha yako,
trust in the word of God.
amini katika neno la Mungu.
Because life is journey.
Kwa sababu maisha ni safari.
If you want to be happy, what God is saying, this is the thing you need to follow.
Ukitaka kuwa na furaha, nini ambacho Mungu anasema? Hicho ndio unachotakiwa kukifuata.
What God is saying.
Nini ambacho Mungu amesema?
Life is too spiritual.
Maisha yako rohoni zaidi, yako rohoni sana.
Too spiritual. No man is going with his own spirit.
Hakuna mwanadamu anayekwenda kwa roho yake mwenyewe.
No.
Hapana.
In this world.
Katika dunia hii.
Whether is getting power from darkness
Au anapata nguvu kutoka kwenye ulimwengu wa giza
or light.
ama kwenye ulimwengu wa nuru.
Praise God. Are we together?
Mungu asifiwe. Tuko pamoja?
Because a spirit of man
Kwa sababu roho ya mwanadamu haiwezi kukaa peke yake.
cannot be alone. The spirit of man, in order to wake up again, must be with another spirit.
Roho ya mwanadamu ili iweze kuamka tena lazima iongozwe na roho nyingine.
That's why me and you, we are here.
Ndio maana mimi na wewe tuko hapa.
Why?
Kwa nini?
Because we need to be led by the Spirit of God.
Kwa sababu tunahitaji kuongozwa na roho wa Mungu.
That's why we are here.
Ndio maana tuko hapa kusikiliza kile ambacho Mungu anasema.
Listening what God is saying. But others, the same day like this, they are in the house of witchcraft.
Lakini wengine siku hiyo hiyo kama hii, wako kwenye nyumba za kichawi.
They are in the house of witch doctor.
Wako kwenye nyumba za waganga wa kienyeji.
For what? Submitting their spirit.
Kwa nini? Kwa ajili ya kutiisha roho zao
That we cannot go anywhere without you.
kwamba hatuwezi kwenda mahali popote bila wewe.
Praise God. Me and you, we are in the house of God.
Mungu asifiwe. Mimi na wewe tuko kwenye nyumba ya Mungu.
We are in the house of Jehovah Word.
Tuko kwenye nyumba ya Mungu wenyewe.
Because we believe everything that is speak will come to pass.
Kwa sababu tunaamini kila anachokisema kitatimia.
Because we believe our spirit cannot succeed, cannot be safe without Jesus Christ.
Kwa sababu tunaamini roho zetu haziwezi kufanikiwa, haziwezi kuwa bila Yesu Kristo.
Even others, they're in the house of witch doctors.
Hata wengine wako kwenye nyumba za waganga wa kienyeji, Wanaendelea na ibada zao,
They are attending their service. They are getting strength of oh to finish another week.
wanapata nguvu kwa ajili ya kumaliza wiki nyingine.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Because they know Monday to work, Friday, Saturday, Saturday to work. Praise God, hallelujah. So the only day they have
Kwa siku pekee walionayo
is Sunday.
ni Jumapili.
Praise God, hallelujah. They go there.
Wanaenda kule,
They took another power.
wanachukua nguvu nyingine.
They go back in their shops.
Na wanarudi tena kwenye maduka yao na wanaamini.
And they believe. Praise God. But me and you, we are in the house of God, getting the pure power without paying anything.
Lakini mimi na wewe tuko kwenye nyumba ya Mungu, tunapata nguvu halisi bila kulipa chochote.
Getting the word that I'm teaching you now
Kupata neno ambalo nakufundisha sasa
is bringing a power in you.
linaleta nguvu ndani yako.
What you hear is the thing that gives you power.
Nini unachokisikia ndio kile ambacho kinakupa nguvu.
But why we find ourselves dying in the journey?
Lakini kwa nini tunajikuta wenyewe tunakufa kwenye safari?
We are trusting more the words of what people say.
Tunaamini zaidi kwenye maneno ambayo watu wanasema.
Your spirit, you must trust in what God says.
Roho yako lazima uamini katika kile ambacho Mungu amesema.
Life is spiritual. That's why others,
Maisha ni rohoni zaidi. Ndio maana wengine
they are going to their mentor.
wanaenda kwa wakufunzi wao,
Witchcraft, witch doctor.
wachawi, waganga wa kienyeji.
Life is so spiritual.
Maisha yako rohoni zaidi.
That's why even you, you left your home, you left your house, you come to the mentor.
Ndio maana hata wewe umeondoka nyumbani, umeacha nyumba yako, umekuja kwa mkufunzi wako.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You left your house, you come to your mentor.
Umeiacha nyumba yako, umekuja kwa mkufunzi wako.
You want your mentor to speak something. You want your mentor to empower you.
Unataka mkufunzi wako aseme kitu fulani, unataka mkufunzi wako akuimarishe.
Praise God, hallelujah. Are you hearing me? You come here to the one whom getting the power from Jesus.
Unasikia? Umekuja hapa ili kwa mtu anayekupa nguvu ambaye ni Yesu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Remember, even witchcraft, witch doctor, they are a messenger
Kumbuka, hata wachawi, waganga kienyeji, wao ni wajumbe wa shetani, na shetani ndio Mungu wao.
of devil, and devil is God. And like the way me, Jesus is sent for you,
Kama vile ambavyo Yesu amenituma kwa ajili yako,
even them, devil sent for them.
hata wao shetani amewatuma kwa ajili yao.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Because of the mighty power we have,
Kwa sababu ya nguvu ya uweza tulionayo.
praise hallelujah.
Mungu asifiwe.
This power we have, we deliver them.
Hii nguvu tulionayo itawafungua wao,
Praise God. Because our God is a greater God.
kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mkuu.
Praise the devil is a liar.
Shetani ni mwongo,
But you are a child of God.
lakini wewe ni mtoto wa Mungu.
What your preacher speak,
Ni kitu gani ambacho mhubiri wako anasema?
what a prophet speak,
Nini ambacho nabii amesema?
what God is saying through prophets.
Nini ambacho Mungu anasema kupitia nabii?
This is the word will give you life.
Hilo ndio neno ambalo litakupa maisha.
No matter what happened.
Haijalishi nini kitatokea.
Praise God. No matter what happened.
Haijalishi nini kitatokea.
Praise God. Life is journey.
Mungu asifiwe. Maisha ni safari.
You need a spiritual mentor.
Unahitaji mkufunzi wa kiroho ambaye atakupa neno ili uweze kutimiza, kufanikiwa kwenye maisha yako.
The one who will give you the words in order to fulfill, to succeed your life. Praise God.
Mungu asifiwe.
Spirit of man cannot move
Roho ya mwanadamu haiwezi kwenda
without the word of God.
bila neno la Mungu.
But if you are more interesting
Lakini kama uko zaidi kuamini kwenye ahadi za watu,
in the promise of people, you will never succeed.
hauwezi kufanikiwa kamwe.
Never.
Keep watching POG Family TV.
Praise God.
Jesus Christ loves you.